Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, weza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia tena siku nyingine na tunaendelea kujifunza. Ninawakaribisha katika kipindi hiki cha Kweli za Unabii. Kweli za nini? Za unabii, ambapo tunajifunza hasa mambo ya usuyo unabii. Basi tunapoanza somo letu la leo, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, masaa haya ninakualika upate kuwa nasi na watazamaji wetu wa hapa na wanaotutazama kupitia mtandao, ili somo hili la leo likaguse na kutufungua akili zetu, likitupatia maarifa zaidi, ili tuzidi kutembea nuruni. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Somo langu la leo nimelipatia kichwa kinachosema Majuma 70, Masihi Mkuu na Israeli. Hebu sema pamoja nami, Majuma 70, Masihi Mkuu na Israeli. Tuseme kwa pamoja, Majuma 70 na nini? Aya, sasa tuseme bila kukwama kwama. Biblia inatueleza kwamba tangu mwanadamu alipoanguka katika dhambi, Mungu amekuwa akijitahidi kurejesha mahusiano. Jana Mchungaji Motola Lumbe katika somo lake kuu alitueleza ya kwamba wakati Adam dunia hii ilipoingia katika dhambi baada ya shetani kufukuzwa kule mbinguni, Mungu, wanadamu wakajitenga mbali na Mungu, lakini Mungu akawa ameandaa mpango wa kuokoa. Sasa kwa nyakati mbalimbali Mungu amekuwa akijichagulia watu kadha wa kadha ambao watabeba kweli zake na kuzifundisha kwa wengine. Baada ya Adam na Hawa kuanguka, walivyoinuka waliendelea kufundisha kweli, wakairithisha kwa watoto wao. Abeli akauawa, lakini Seti akazaliwa kumrithi. Baadaye ujumbe wa kweli ukaendelea kutembea kizazi hata kizazi, toka Methusela mpaka kina Enoko, kina Enoko mpaka kwa Nuhu. Ujumbe ukaendelea, Mungu akaendelea kuhifadhi dini na maarifa ya kumjua Mungu kupitia kwa watu hao. Baadaye tunaona baada ya gharika alimchagua Ibrahimu, naye alimpatia kweli zake na ibada yake na maagizo zake, na Ibrahimu alizitenda. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, na Yakobo akazaa wana 12 ambao baadaye wakatengeneza taifa la Israeli. Mungu aliona sio tu baadhi ya watu wapate kweli, aliamua kwa makusudi atengeneze taifa. Atengeneze nini? Taifa ambalo atalifundisha kweli zake, misingi yake, kanuni zake, na hilo taifa likawe nuru kwa mataifa mengine duniani. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 fungu la pili, maandiko yanasema, kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo Mungu akalichagua taifa la Israeli, akaliagiza liwe takatifu na akalichagua liwe juu ya mataifa yote duniani. Kwa nini Mungu alilichagua? Alikuwa na makusudi gani kwa Israeli? Katika kitabu cha Kutoka 19 fungu la 6, Biblia inatuambia, nanyi mtakuwa kwangu makuhani, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa nini? Wa makuhani. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Kwa hiyo Mungu katika mpango wake alitaka taifa la Israeli liwe taifa la kikuhani. Maana yake nini? Wawe waalimu wa dini. Maana yake nini? Maana yake wawe wafundishaji neno la Mungu ulimwenguni. Kwa hiyo Mungu angemimina nuru zake za uzima kwa Israeli na Israeli ingezisambaza kwa ulimwengu. Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 60 fungu la kwanza na la tatu, Biblia inaeleza dhama hii ikisema, ondoka uangaze. Mungu akiwaambia watu wake, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana amekuzukia. Kwa hiyo Mungu aliichagua Israeli ailishe dini yake, aifundishe maarifa ya kumjua Mungu na kumtegemea Mungu, na mambo yote bora ambayo mwanadamu akiyafanya atakuwa katika mazingira mazuri. Akamfundisha ili Israeli awe nuru kwa dunia. Biblia inatueleza kisa cha masikitiko kwamba taifa la Israeli halikukubali, ama wananchi ama raia wa Israeli hawakukubali kukaa katika mpango wa Mungu, hata baada ya Mungu kuwatunza na kuwalinda kwa kila namna, jinsi alivyojitoa na kuwa mwaminifu kwa ahadi zake. Lilikuwa taifa lisilo taifa, lisilojulikanika. Wakaenda utumwani, akawaokoa, akawapatia nchi, mashamba yaliyokuwa yamelimwa tayari, nyumba zimejengwa tayari, iliitwa nchi ya maziwa na asali. Lakini watu hawa hawakumtii Mungu. Na hatimaye Mungu akamuinua Yeremia, akamwambia, akawaambia watu hawa katika Yeremia 25 fungu la 8, 10 na 11, basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi na sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli kwa miaka 70. Kwa miaka mingapi? Kwa miaka 70. Kwa hiyo Mungu akamwambia Israeli, kwa sababu umekataa, utarudi tena utumwani miaka 70. Mungu bado anamtafuta Israeli. Wana wa Israeli wakaenda utumwani. Mmoja kati ya watu waliobebwa utumwani alikuwepo kijana aliyeitwa Daniel. Daniel alipata heshima kwa vile alimheshimu Mungu katika ufalme ule wa Babeli. Alipata heshima kwa Nebukadneza, akapata heshima kwa wafalme wote wa Babeli, hata kwa Belshaza ambaye Mungu alimwadhibu. Danieli aliheshimiwa. Na jana tuliona ya kwamba Babeli ilipita, na baada ya Babeli kupita ukainuka ufalme wa Waamedi na Waajemi. Biblia inatuambia katika kitabu cha Danieli 9 fungu la 2, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Dario, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Miaka mingapi? Kwa hiyo Danieli na wenzake wakiwa kule utumwani, baada ya enzi ya Babeli kupita, Danieli akawa anachunguza maandiko matakatifu kuangalia utumwa huu, maisha haya ya uhamishoni yatadumu mpaka lini. Na ndipo kwa kusoma vitabu akagundua utumwa wa miaka 70 umekwisha, na hivyo sasa tunatakiwa turudi nyumbani. Danieli akaanza kumuomba Mungu, kumsihi Mungu aruhusu, alainishe mioyo ya viongozi wa Kiajemi, awarudishe watu wake nyumbani. Na hapa ndipo unaona mpango wa Mungu kwa taifa hili la Israeli. Danieli akiwa katika maombi juu ya kutaka kujua kesho ya taifa la Israeli, Danieli akiwa katika maombi juu ya kutaka kujua mpango wa Mungu kwa watu wake, Mungu alimfungulia mpango wake wa mwisho kwa taifa la Israeli. Nimesema kwa taifa la nini? La Israeli, kama jitihada za Mungu kulirudisha tena katika mbawa zake. Maana Bwana ameandika mahala fulani ya kwamba amekuwa akijitahidi kama vile ndege kukusanya wazao wa Israeli katika mbawa zake. Na Mungu anamfunulia Danieli mpango huu wa muda ambao Mungu amepanga kulikusanya taifa hili kwa mara ya mwisho, ili angalau labda wanaweza kuamka wakubali kufanya mpango wa Mungu. Katika kitabu cha Danieli 9:23, malaika anamwambia, Biblia inatuambia mwanzo wa maombi yako, malaika anamwambia Danieli, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Malaika anaanza kumweleza muda wa majuma 70, sema majuma 70, umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishikiliza dhambi na kufanya upatanisho Kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sasa utaniuliza, Mwinjilisti Machota, haya majuma 70 waliopewa Waisraeli yametokea wapi? Ni kweli nilivyokusomea tu hiyo sentensi, ukiitazama ni kama inaning'inia hewani. Ni lazima muda huu uliotajwa wa majuma 70 utakuwa umetokea sehemu fulani, maana malaika anaanza kwa kusema muda wa majuma 70 wamepewa watu wako. Sasa haya majuma 70 yanatokea wapi? Hii inatulazimu kurudi nyuma katika kitabu cha Daniel sura ya 8 tunapokutana na unabii wa kushangaza sana. Katika kitabu cha Daniel sura ya 8 tunakutana na njozi kadha wa kadha. Njozi ya kwanza tunayokutana nayo ya Daniel, anaona kondoo mume mwenye pembe mbili. Na kondoo huyo mume, unabii unajitafsiri wenyewe katika Daniel 8:20, anaelezwa kama ufalme wa Umedi na Uajemi. Jana mnakumbuka wakati tunajifunza lile sanamu la Daniel sura ya 2, baada ya ufalme wa Babeli ulifuata ufalme wa Wamedi na nini? Sasa Mungu anarudia tena njozi hii kwa Danieli, na wakati huo ufalme uliopo ni Waajemi na Wamedi, na haanzi tena kwa Babeli, anaanza kwa Waajemi walioko katika utawala. Tunaambiwa kondoo yule aliondolewa na beberu. Danieli 8:21, Biblia imeitafsiri yenyewe ya kwamba beberu yule alikuwa ufalme wa Uyunani, kama jana tulivyojifunza. Baada ya madini ya shaba ya fedha yaliyowakilisha Wamedi na Waajemi, yalifuata madini ya shaba yaliyokuwa kiuno na tumbo yaliyowakilisha ufalme wa Uyunani. Lakini Danieli 8 anatuambia kuna pembe ndogo ikaibuka. Hiyo pembe ndogo kwa Danieli 8 inawakilisha ufalme wa Rumi ya kipagani, ambayo jana tuliona ilikuwa ndio ile miguu ya chuma. Lakini katika Danieli 8 taarifa za ziada zinaongezwa, na kwamba haishi tu kueleza Rumi ya kipagani, inakuja kueleza hata Rumi ya kidini. Na mambo yanayofanywa na Rumi ya kidini ndiyo yanayoshitusha hata wazee walioko kule mbinguni, wale moja wazee 24 walioko mbinguni, na wanafikia hatua wanaulizana. Hebu sikiliza mambo haya leo tutajifunza. Ipo siku tutaangalia vizuri habari hizi. Danieli 8:11-12. Naam, itakuwa hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo. Naam, itajitukuza, yani hiyo pembe itajitukuza hata juu aliye mkuu wa jeshi hilo, yaani la mbinguni, kufanikiwa. Ndipo mwenzangu muda wa majuma 70 umetengwa kwa ajili yako katika zile siku 2300. Hebu tumsikilize malaika katika Daniel nyingi kutoka katika siku 2300, siku hizo 2300 zinazotajwa na Danieli 8:14. Sasa tuanze kuangalia haya majuma 70 yalihusu vitu gani hasa, maana somo la leo linasema majuma 70, Masihi mkuu na nini na Israeli. Biblia inatuambia muda wa majuma 70 ulitengwa kwa ajili yao. Sasa majuma 70 ni muda uliotengwa na kuamriwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Muda huu ulitengwa ili kukomesha makosa na kufanya upatanisho, yaani kuwarudisha Israeli katika mpango wa Mungu aliyotamani wawe kuwa maambasada, wajumbe wa kweli zake, kujiandaa. 16 Biblia inasema Siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kanuni ya kiunabii, popote unabii unapozungumza habari ya siku, unabii humaanisha mwaka mmoja. Kanuni hii inaitwa kanuni ya siku kwa mwaka, yani day year principle. Inakubaliwa kwa kiwango kikubwa na wachambuzi mbalimbali na wanafunzi wa unabii katika tasnia mbalimbali za kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo si kanuni ngeni, wengi wanaiamini na kuikubali ya kwamba katika unabii siku moja huwakilisha nini? Mwaka mmoja. Kwa hiyo majuma haya 70 ni sawasawa na siku 7, maana juma moja lina siku ngapi? Siwasikii. Juma moja lina siku ngapi? Juma moja lina siku 7. Kwa hiyo siku 7 mara majuma 70 ni siku 490. Sasa kwa kanuni ya kiunabii siku moja huhesabiwa mwaka. Siku 490 ni sawasawa na miaka 490. Kwa hiyo basi Mungu analipatia tena taifa la Israeli muda wa miaka 490 ili lijiandae kumpokea Masihi, ili lijiandae kurudi katika mpango ambao Mungu alikuwa amelitengeneza kwalo, ili kukomesha makosa na kufanya upatanisho. Hebu twende pamoja kuangalia vizuri hizi siku 490, yani majuma 70 zilianza lini? Biblia inatueleza katika Danieli 9:25, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa kwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, na hata nyakati za taabu. Kwa fungu ile 25 linatuambia ujenzi utaanza baada ya amri, majuma ya 70 yanaanza baada ya amri ya kujenga upya Yerusalemu, na anasema kutoka amri hiyo itangazwe mpaka Masihi mkuu kutawazwa itapita majuma 7 jumlisha 62. Ni sawa na majuma mangapi hapo? 69. Kwa hiyo anasema yatapita majuma 69. Swali la kujiuliza, je, amri ya kujenga upya Yerusalemu ilitolewa lini? Wapendwa, kwa mujibu wa kalenda hii ya majuma 70 na taarifa tunazopewa za unabii kwamba ingeanza amri hiyo wakati ingeanza kuhesabu majuma 70 wakati wa amri ya mfalme, bila shaka historia itakuwa shahidi mzuri. Na hivyo historia inatuambia amri hii ilitolewa mwaka 457. Mwaka gani? 457 kabla ya Kristo kuzaliwa. Na hiyo inathibitishwa katika kitabu cha Ezekieli 7:13 ambapo Biblia inatueleza, natoa amri, mfalme Artashasta alikuwa anatoa amri hiyo, natoa amri ya kwamba wote watu wa Israeli, makuhani wao, Walawi katika ufalme wangu, wenye nia ya kwenda Yerusalemu kwa hiari yao wenyewe waende pamoja nawe. Amri ile, tangazo lilikuwa refu sana, unaweza kulisoma mwenyewe katika Ezekieli sura ile ya 7. Kwa hiyo mwaka 457 ndipo tunapoanza kuhesabu mwanzo wa siku 2300 ndio uliokuwa mwanzo wa majuma 70. Sasa tumeona kutoka mwanzo wa hizo siku mpaka enzi za Masihi Mkuu yatapita majuma 69. Yatapita majuma 60 na ngapi? 60 na ngapi? Maana yake majuma yale 7 jumlisha 62. Sasa majuma 69 ukizidisha kwa 7 utapata miaka 483. Kwa hiyo ukihesabu hesabu rahisi kutoka mwaka 457 mwaka ukipunguza miaka hiyo 483 utadondokea mwaka 27 baada ya Kristo. Na Biblia inatuambia katika Danieli sura ile ya 9 fungu la 25, wangejenga kuta kwa nyakati za taabu. Ndiyo, Biblia imejaa historia na ushahidi ya kwamba Israeli ilivyokuwa ikijenga ilikutana na shida na tabu. Unaweza ukaangalia Ezra 4:4 mpaka 5, utaona wakati wa Zerubabeli walisumbuliwa, kulikuwa na fujo, majirani zao hawakutaka waujenge. Wakati wa Ezra walisumbuliwa, hata wakati wa Nehemia walisumbuliwa, fitina zilikuwa nyingi, hata Nehemia alitaka kuuawa, lakini Mungu aliwapigania. Wakati fulani walijenga ukuta huku wameshikilia silaha, lakini Mungu aliwapigania wakafanikiwa. Unabii uliosema watajenga kwa nyakati za tabu ulitimia.
Na tuliuona ama tumeona kama Biblia inavyoeleza. Sasa majuma ya 70 yameanza mwaka huo 457. Tunaona yanatupeleka mpaka kutawazwa ama kutiwa, kuwekwa wakfu kwa Masihi Mkuu. Sasa Masihi Mkuu anawekwaje wakfu? Ni nani? Masihi Mkuu si mwingine isipokuwa Yesu Kristo, kama nilivyofundisha katika somo letu la pili. Matendo ya Mitume sura ya 10 fungu la 37 mpaka 38 inatueleza Masihi Mkuu aliwekwaje wakfu. Katika Matendo Mitume 10:37 mpaka 38 inasoma, jambo lile ninyi mmelijua lililonenwa katika Uyahudi wote, likaingia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohana, habari za Yesu Mnazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kwa Biblia inatuambia Yesu alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu katika ubatizo wa Yohana. Ndiyo, katika Luka 3 fungu la kwanza na la 21 Biblia inathibitisha ya kwamba katika mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye aliomba na mbingu zikafunguka. Fungu la 22 la Luka 3 inatuambia Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Kwa hiyo Yesu alikuwa anointed, alipakwa mafuta kama Masihi Mkuu wakati alipobatizwa kwa mujibu wa Biblia. Na hivyo Biblia inatueleza mwaka huu, historia inatueleza mwaka huu wa 15 wa Kaisari Tiberio, historia inathibitisha ulikuwa ni mwaka 27 kwa mujibu wa kalenda ya AD na BC, yani kabla ya Kristo, baada ya Kristo, ndipo ambapo Kristo alibatizwa na kuwa Masihi. Biblia inatueleza katika kwamba baada ya Masihi kubatizwa litakuwa limebakia juma moja, yani miaka 7. Sasa hapa nisikilize vizuri. Kuna dhana kadhaa. Dhana mojawapo inalitenga hili juma la mwisho na majuma mengine 69. Kwa hiyo dhana hii inaitwa futurism, yani dhana ya huko baadaye, kwamba juma hili moja linachukuliwa na kuwekwa kwamba lenyewe linahusu miaka 7 ya mwisho ya historia ya dunia. Dhana hiyo haikubaliwi na maandiko matakatifu. Dhana hii inasema ya kwamba baada hilo juma moja, baada ya juma la 69 kuna gap, wanaita gap theory, gap lisilojulikanika lina muda gani, gap ambalo litaanza wakati wa miaka 7 ya mwisho wa historia ya dunia hii. Kwa hiyo wanasema juma hilo la mwisho litakapoanza ndo dunia itakuwa imeingia katika utungu, mwanzo wa utungu, na dhiki kuu itakuwa imeanza. Baada ya miaka 3.5 wanafundisha utatokea unyakuo wa kisirisiri katika juma hili la mwisho. Halafu unyakuo wa kisirisiri ukitokea, watabaki duniani watu kadhaa. Mpinga Kristo ataibuka hapo. Akishaibuka ataelekea kule Jerusalem, ataenda kuuangamiza mji wa Jerusalem, kwa sababu Wayahudi wakati huo watakuwa wamemkubali Yesu, na Yesu atakuja sehemu ya mwisho ya juma hilo baada ya miaka hiyo 3.5 kuokoa Wayahudi na waliosalia ambao walikuwa hawajanyakuliwa. Dhana hiyo wapendwa, haisapotiwi na maandiko. Kama tutakavyoona, juma hili la mwisho hauwezi kulikata ukalipeleka mbele, linafuatana na majuma haya mengine. Kwa hiyo juma hili linatengeneza notion kwamba mpinga Kristo atakuja kuibuka huko baadaye na hajawahi kuwepo, wakati Biblia inafundisha mpinga Kristo aliwahi kuwepo na ataibuka tena. Kwa hiyo ni dhana ambayo inakwenda kinyume na maandiko matakatifu. Sasa dhana ya Biblia, tuli kwenye dhana ya Biblia inatuambia juma hili linaunganikana na mengine. Soma Danieli 9:26, na baada ya majuma yale 62 Masihi atakatiliwa mbali na atakuwa hana kitu, na watu wa wakuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu. Fungu la 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu. Kwa hiyo Biblia inatuambia lile juma la mwisho limegawanywa mara mbili. Nusu juma Yesu atafanya kazi, na mwisho wa nusu hiyo juma, baada ya miaka hiyo 3.5, ataikomesha sadaka ya dhabihu. Akishaikomesha sadaka hiyo ya dhabihu, maana tena kutakuwa hakuna muendeleo wa sadaka. Unabii huo unatimizwa kwa Yesu kufa msalabani Ndipo alipoikomesha sadaka ya dhabihu. Unasema unamaanisha nini? Wakati kabla Kristo hajafa, dhabihu zilizokuwa zilipokelewa dhabihu za wanyama mbalimbali. Lakini baada ya Yesu kufa, lile pazia la hekalu lilipasuka, patakatifu pakawa wazi. Maana yake huduma imehamishwa kutoka duniani kuelekea wapi? Kwa huduma ya upatanisho yoyote haipaswi kufanyika duniani. Yaani unaenda kwa binadamu mwenzako kufanya upatanisho wa dhambi, kuomba msamaha wa dhambi. Huduma zile zilihamishwa kutoka duniani wakati Yesu alipokufa na kupelekwa wapi? Na kupelekwa mbinguni. Na hivyo haya mafungu, nabii huu unatueleza kwamba Yesu angesurubiwa ama angekufa pale msalabani siku ya 14 ya mwezi wa kwanza wa Kiyahudi mwaka 31. Ninaupenda unabii huu maana unataja tarehe, mwezi na mwaka ambao Kristo angesurubiwa. Ikiwa Wayahudi wangejifunza vizuri na kumsikiliza Mungu, wangelijua vizuri na wasingemkataa Masihi. Maana yake wangetembea nuruni. Haleluya! Ndio maana tunajifunza unabii ili na sisi tusirudie kosa la kutembea gizani, maana katika unabii yote yamewekwa wazi. Na hivyo kutokana na unabii huu wa Danieli, agano la Mungu na Wayahudi lilikoma miaka 3.5 baada ya Kristo kufa. Mwaka ule wa 34 taifa la Israeli lilikoma kuwa taifa teule la Mungu baada ya Stefano kupigwa mawe. Na hivyo mwaka 34 AD Stefano anapigwa mawe na injili inaanza kusambaa kwa mataifa. Matendo 8:1, 4 na 5 utasoma kwa wakati wako. Baada ya Stefano kupigwa mawe, wanafunzi wakatawanyika, wakaanza kwenda Samaria na maeneo mengine mbalimbali kutangaza injili ya Kristo. Kwa hiyo mwisho wa majuma 70 Stefano anaanguka, anakuwa shahidi wa kwanza kufia dini. Viongozi wa Kiyahudi wanakataa injili na injili inakwenda kwa mataifa. Na hivyo taifa la Israeli lilikoma kuwa taifa teule la Mungu mwaka 34 AD. Na Yesu alilitabiri hili kwa kusema katika Mathayo 21:42 mpaka 43, Yesu akawaambia, hamkupasa kusoma katika maandiko, jiwe lililokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu kwenu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Kwa ufalme wa Mungu ukaondolewa, kukawa hamna wokovu wa taifa tena, na sasa wokovu unapatikana kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo wale ambao tunaamini bado taifa Israeli ni teule, hapana. Unabii unatuambia lilikoma kuwa taifa teule mwaka 34 AD. Unajua watu ambao bado wanaamini taifa Israeli ni teule, nadhani mnashuhudia kuna baadhi ya watu wanatembea katika magari yao kuna bendera za Israeli, makanisani wanaweka bendera za Israeli. Wanaamini katika hiyo gap theory ya kwamba miaka 7 ya juma ile ya mwisho iko mbeleni na taifa la Israeli bado teule. Na hivyo baada ya unyakuo wa kisirisiri, mpinga Kristo akiinuka kupeleka majeshi kule Israeli, Mungu atakuja kuokoa Waisraeli kwa sababu ni taifa teule. Na ndiyo maana hata wakati Marekani ilipoitambua Jerusalem kama capital halisi ya Israeli, watu katika ulimwengu wa dini wanaokubali dhana hiyo walishangilia sana, kwa sababu walijua matukio kwa narrative ama mpangilio wao wa siku za mwisho unakaa katika mstari. Lakini Biblia inaeleza wazi katika Wagalatia 3:28 mpaka 29, hapana Myahudi wala Myunani. Sasa hivi wote tunakuwa warithi sawasawa na neno wa warithi wa Ibrahim, sawasawa na ahadi tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Na ile ahadi ambayo Israeli ilipewa ya kwamba mtakuwa taifa takatifu, mtakuwa ukoo wa makuhani, ahadi hiyo wamepewa wanaomwamini Yesu wote. Sikiliza, ahadi hii inaporudiwa sasa kwa mara ya pili na Mungu yule yule aliyoisema kwa Israeli, lakini sasa anaisema kwa wanaompokea Kristo. Bali nyinyi, Petro wa kwanza 2:9, bali ninyi ni mzao mteule. Sema amen. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani muingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo baada ya Israeli kupoteza nafasi yao ya kuwa kama taifa teule mwaka ule 34 AD, Mungu akauhamisha ufalme, akawaita watu wampokee Yesu, na wanapompokea Yesu wanahesabiwa sawasawa warithi na ahadi zilizotolewa kwa Ibrahim. Na sasa hata wewe leo ni taifa takatifu, hata wewe leo Ni ukuhani wa kifalme. Hata wewe leo unaweza kutangaza Injili. Majukumu hayo, upendeleo huo wamepewa wanaompokea Yesu. Mungu atusaidie tumpokee huyu Yesu awe katika maisha yetu, kwa maana ameahidi mambo mazuri kwa ajili yetu. Wakati tunapoenda kuhitimisha somo hili, ningependa kuwauliza, ikiwa unatamani Mungu akusaidie uendelee kujifunza nuru hizi za unabii ili mwangaza wake uangaze njia yako na akusaidie upate kuchagua kilicho bora, basi utasimama pamoja na mimi tunapoomba ombi hili. Tumeona ni kwa bidii kiasi gani ulijaribu kuwakusanya Israeli kama taifa ili watekeleze mpango wako, lakini kwa bahati mbaya Israeli ikakataa kutekeleza mpango wako. Uliwapa miaka 490, majuma 70 wajirudi tena, lakini hawakujirudi. Hatimaye mwaka 34 Injili ikaenda kwa mataifa na privilege zote za Israeli wakapewa na wanapewa wanaompokea Yesu. Sisi leo tunaofaidika na hizo privilege, ninakusihi utusaidie tusirudie makosa ya Israeli, tusirudie makosa ya kukataa kweli zako na kukataa kukaa katika mpango wako. Ukatusaidie. Muda si mrefu Mchungaji Mwatola Lumbe atasimama na kuendelea kufunua mapenzi yako kwetu sisi Israeli wa leo. Hebu tusaidie mioyo yetu tupokee kweli hizo na tuchague kusimama upande wako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen.